Dhehebu la Roho Mafuta Pole Afrika lenye chimbuko lake kaunti ya Pokot Magharibi lilipigwa marufuku miaka ya 45 kufuatia mtafaruku baina ya wafuasi wa dini hiyo na serikali ya mkoloni. Mamia ya wafuasi wakiuawa katika eneo la Kolowa huko Baringo. Miaka 10 baada ya kuidhinishwa rasmi, dhehebu hilo limeibuka kuwa maarufu katika juhudi za kukabiliana na mila potovu kupitia ujenzi wa shule na makanisa.
Unapofika katika eneo la Tamu, kaunti ya Pokot Magharibi, unakutana na hekalu hii ya kifahari ambayo imejengwa katika eneo wanaloita Yerusalemu. Ni eneo la kuabudu la wafuasi wa dhehebu la Roho Mafuta Pole Afrika. Kuanzia mwaka 1945, waumini hawakuwa na uhuru wa kuabudu baada ya kupigwa marufuku na serikali ya mkoloni wakiwa katika harakati za uhuru. Waliidhinishwa na serikali ya Rais Mwai Kibaki mwaka 2013, na tangu wakati huo wamekuwa mstari wa mbele kubadilisha taswira hapa.
Tumeweza kuelimisha wanafunzi zaidi ya 200. Na Mafuta Pole pia iko na mashule 5 ya sekondari na mingi sana ya primary kama zaidi ya 50 huko.
So kanisa imechukua nafasi kubwa kuleta umoja na uwiano sana sana katika ile jamii wanasosana. Unakumbuka West Pokot na hii mambo ya wizi wa mifugo.
Kutembea bila viatu ni kawaida katika bustani ya kanisa hili. Ni kanisa ambalo wenyewe wanasema lilijengwa kama lile la Yerusalemu. Wanawake na wanaume hawaruhusiwi kupitia mlango moja.
Wanaume tunaita werpapoi, wanawake tunaita tipapoi. Saidi saidi wanaume wanapitia mkono wa kulia, wamama wanapitia mkono wa kushoto.
Tukienda kukaa huko tunakaa hivyo hivyo.
Kila mwaka tarehe 3 mwezi Novemba, wao hujikusanya katika eneo hili la Tamu kusherekea kuidhinishwa kwao pamoja na kuandaa mchango wa kujenga shule na makanisa.
Tutakuwa na mchango kubwa sana ambayo najenga Yerusalemu na makanisa ya Masayo pamoja na mapoma na kuendeleza kanisa iende mbali.
Na mwaka huo wamealika viongozi wakuu serikalini wakinuia kufanikisha hafla hiyo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.